Kitu ndani ya kanisa kavunja watu moyo, ndani ya familia kavunja moyo. Usikiambie mpango wako wa maisha, usikiambie mkakati wako. Mnaweza mkawa mmezaliwa tumbo moja kweli, lakini unamwambia Bwana, mimi baada ya miaka 2 nataka niwe mahali fulani, alafu anakutathmini wewe. Wanaongoza kuvunja watu moyo ni watu wa familia. Naanza kukuangalia, huyu alizaliwa na mama, na mama alifanyiwaga operation kipindi chake cha kuzaliwa, na mama alimlishaga mtama na menenene. Oh. Wewe, ripoti ya Mungu haihitaji kuzaliwa kwa mtu, inahitaji utakatifu wa mtu katika jina la Yesu. Haleluya! Wakaja washujaa fulani wawili, anaitwa Joshua, anaitwa Caleb, anakwambia bwana mkubwa, wala hata usiogope, mahali pale panaingilika. Wao ni Wanefili, lakini sisi ni taifa teule, watu wa miliki ya Mungu. Mungu ametuambia twende, wala hatutoogopa, tunaenda tena na tutawachapa tena, na ile nchi itakuwa ya kwetu. Watu wanayemjua Mungu hawakataki tamaa katika nyakati zote. Wanaleta habari mbaya, mfanyabiashara kwa mfanyabiashara, yeye kapeleka mazao sokoni, na wewe anarudi, anatoka sokoni, anakwambia bwana, biashara ni mbaya kuliko maelezo. Mwambie ni mbaya kwako na nguvu yako, mimi napakia kwangu itakuwa.